21 ingekuwa tunakutana hapa kwa sababu ya msiba, msiba wa shirika linaloitwa STAMICO. Lazima tuzungumze, wakuu wa mikoa, kwa sababu nimezungumza na naibu waziri mkuu kwenye simu, nimezungumza na mwenyekiti wa bodi, nimezungumza na Mavunde. Mavunde yuko wapi? Tumezungumza jana usiku, ananiambia kweli kamati zote za bunge walisema STAMICO izikwe ife. Kamati ya mitaji kwa umma ilisema STAMICO ife. Kamati ya madini ilisema ife. Kamati ya fedha na huduma za bunge walisema kama STAMICO ni mzigo kwa serikali, ifukiwe ife. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya mapenzi yako, kwa sababu ya maono yako, kwa sababu ya nia yako njema, kwa sababu ya upendo wako Mheshimiwa Rais, mkurugenzi huyu wa STAMICO, mkurugenzi wa STAMICO wakaenda kufanya tafsiri ya moja ya ara zako zile nne ya reforms. Wakaenda kufanya mabadiliko kwenye Wizara ya Madini, wakaenda kufanya mabadiliko kwenye bodi, wakaenda kufanya mabadiliko kwenye kurugenzi tendaji. Akaletwa yule kijana mkurugenzi wa STAMICO. Ndiyo maana tunaona matokeo haya tunayoyaona leo. Mheshimiwa Rais, leo umekwenda kukabidhi mitambo yenye thamani ya bilioni 17 na sio 15 kama inavyozungumzwa. 15, 17, milioni 9 mitambo iliyokuwa nje na milioni 17 mitambo ambayo haijakuja hapa, imeenda moja kwa moja site. Haya ni mapinduzi makubwa umeyafanya. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, huyu kijana nimemsikiliza kwa makini sana. Naomba mimi nimwambie sentensi kama nitakupa nafasi nyingine kwenye sentensi moja kwa Mheshimiwa Rais, utasema sentensi gani?
Kwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais tutamlipa 2025.
Haya ndiyo maneno ya Watanzania. Kwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais ni mkopo, ni mkopo, na tutakwenda kukulipa 2025. Wasaidizi wake wakuu wa mikoa, mbebe hii ajenda kama deni, mbebe hii ajenda kama deni.